Kiongozi akikiuka maadili, kama ofisi inafanya uchunguzi, ifanye uchunguzi kwa kufanya taarifa, lakini na kumhoji mwenyewe, kumpa nafasi ya kumsikiliza. Na tukiona kuna haja au kuna hoja au imethibitika zile tuhuma, kuna kitu kinaitwa baraza la maadili. Baraza la maadili ni kama mahakama yetu, kwa sababu utawala bora huwezi ukawa polisi mwenyewe ukakamata mwenyewe ukahukumu mwenyewe. Ndio maana polisi wakikamata wanapeleka mahakamani. Sasa sisi hatupeleke mahakamani, sisi tunapeleka kwenye baraza la maadili ambalo nao limeteuliwa na Mheshimiwa Rais na wajumbe watatu. Kwa hiyo ikithibitika sasa, lile baraza likathibitika kwamba kiongozi huyu amekiuka maadili, basi inatoa mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais, na adhabu mojawapo ni kuwajibika kwa kujiuzuru, kushushwa cheo. Kwa hiyo nikwambia kabisa kwamba kama mtu ikitokea amekiuka maadili, adhabu ndo hizo. Lakini nitoe tu wito kwamba unajua Waafrika sijui tumekuwa wagumu sana. Yaani wenzetu akisikia tu kitu kidogo tu, hata kwa hisia tu amejiuzuru. Kwa hata sisi ukiona umekwama, pengine viatu havikutoshi, basi tupe nafasi. Lakini kwa wale ambao bado ikithibitika, hatua zinachukuliwa.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Toronto Online TV Tabora kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Kanda ya Magharibi Tabora. Kama una maoni, ushauri au pendekezo kuhusiana na mwenendo, tabia au maadili ya mtumishi wa umma, tafadhali wasiliana nasi kwa njia ya barua, sanduku la posta 1126 Tabora, simu nambari 0737763313, barua pepe tabora@ethicssecretariat.go.tz, au fika katika ofisi zetu za kanda zilizopo makutano ya barabara ya Boma na stesheni Manispaa ya Tabora. Kumbuka, Tanzania yenye viongozi wenye maadili mema inawezekana. Timiza wajibu wako.